Yetu na hivi ndivyo ambavyo sisi tunamwabudu Mungu. Basi moja kwa moja katika mahubiri yetu ya siku ya leo, kwa sababu tumesema ibada yetu ya siku ya leo ni ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo tuna sehemu kidogo ya neno la Mungu, alafu baadaye twende kwenye ibada nzima ya kumsifu Bwana. Bwana asifiwe sana. Basi ujumbe ambao Mungu amenipa asubuhi ya leo umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema wajibu wa kumsifu Mungu. Wajibu wa kumsifu Mungu. Na maandiko yetu tunayokwenda kusoma utanisomea pale Samuel, Zaburi ya 147 mstari ule wa kwanza mpaka wa sita. Zaburi ya 147 mstari ule wa kwanza mpaka wa sita, lakini nautaka zaidi ule wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, Zaburi ya 147 mstari wa kwanza hadi wa sita. Haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza kusifu ni kuzuri. Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli, huwaponya waliopondeka mioyo na kuziganga jeraha zao. Huhesabu idadi ya nyota, huzipa zote majina. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri.
Haleluya, msifuni Bwana. Haleluya, msifuni Bwana. Mstari wa kwanza ule unasema namna hiyo. Haleluya, msifuni Bwana. Kumsifu Bwana ni command, ni amri. It is a command. Tunaamriwa kwamba tumsifu Bwana. Na katika kumsifu Bwana haitegemei hali tulizo nazo, kwamba una uchungu au una furaha. Haitegemei mazingira kwamba sasa nina furaha ndio ninaweza kumsifu Bwana, nimekasirishwa. Tunawajibika kumsifu Mungu. Whether tuko kwenye sintofahamu au tuko kwenye furaha, mazingira yoyote yale hayawezi kutuondoa kwenye wajibu wa kumsifu Mungu. Hapana. Anasema haleluya, msifuni Bwana. Maana yake tunawajibika kumsifu Mungu aliye hai. Sasa ukiangalia kwenye Isaya 43 mstari wa 21 anasemaje pale? Isaya 43 mstari wa 21.
Neno la Mungu linasema, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu.
Watu wale niliyejiumbia kwa nafsi zangu ili wazitangaze sifa zangu. Wewe na mimi tumeumbwa sio kutangaza mambo mengine, kutangaza sifa za Mungu wetu. Anasema the people whom I formed for myself will make known of my praise. Will make known my praise. Watatangaza, watazijulisha sifa zangu. Kwa hiyo unaona kabisa kusudi mojawapo la Mungu kukuumba wewe ni kutangaza sifa zake. Ni kutangaza sifa zake. Kama utangazi sifa zake, maana yake umepoteza kusudi la wewe kuwekwa hapa duniani. Umepoteza. Lakini ukiangalia kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, anasemaje? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, hata ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Napenda lile neno pale anasema mpate kuzitangaza. Biblia ya Kiswahili anasema fadhili zake. Amplified Bible anasema sifa zake. Mpate kuzitangaza sifa zake. Sisi aliyetuita tutoke gizani. Tumetolewa gizani tukawekwa kwenye nuru yake ya ajabu, ya ajabu. Kusudi gani? Anasema tupate kuzitangaza sifa zake, tupate kuzitangaza fadhili zake. Anasema sisi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu tulioitwa kutoka gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu, ili tupate kuzitangaza fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno sifu kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu tuki, neno sifu maana yake eleza hali ya uzuri wa kitu, mtu au jambo. Sifu, eleza hali ya uzuri wa mtu, kitu au jambo. Nakueleza, hey, mwanaume huyu bwana ni mzuri. Mwanaume hawi mzuri. Basi niseme mwanamke huyu ni mzuri. Ni mzuri. Unaeleza hali ya uzuri wa huyo msichana au huyo mwanamke, huyo mwanamke. Au unaeleza uzuri wa jambo fulani. Lakini sisi hatuna mwanamke au mwanaume, sisi tunaye Mungu ambaye ndiye tunapaswa kueleza uzuri wake, uzuri wake. Na sisi wanadamu tukielezwa uzuri wetu, wakati mwingi kama ile wanaosema tembo akisifiwa, mgema akisifiwa, tembo anafanya nini? Analitia maji. Yaani sisi hatuwezi kuhold ile hali ya kusifiwa uzuri. Yaani ukishaambiwa tu we ni mzuri, basi umeharibika. Umeharibika. Ukishaambiwa tu we ni mzuri, umeharibika. Na hiki ndicho ambacho kilimponza shetani. Anasema sifa ya uzuri wako ndiyo iliinua kiburi cha moyo wako. Akamuona hata Mungu sio tena, kwa sababu tu watu walikuwa wanamwambia wewe mzuri, ukiimba bwana wewe shetani, wewe Lucifer, ukiimba wewe ni mzuri. Ikafumua kichwa namna hii, asimuone tena hata Mungu kwamba ndiye aliyefanya nini, aliyempa huo uzuri. Ndio maana Mungu mwenyewe peke yake ndio ana uwezo wa kuzipokea hizo sifa na zikambakiza kuwa kama Mungu, kama Mungu. Biblia inasema sehemu nyingine kwenye Zaburi anasema we are fearfully and wonderfully made. Yaani sisi tumeumbwa kwa jinsi ya kutisha, kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya uzuri. Lakini hatukujiumba wenyewe, yuko aliyetuumba. Sasa kwa nini nijivune mimi na uzuri wangu wakati yuko aliyeniumba? Mimi sijajitengeneza mwenyewe. Watu wakiniambia wewe ni mzuri, sijui wewe ni nani, mimi natakiwa nipeleke hizo sifa kwa aliyenitengeneza kitabia, kimuonekano, kiutendaji, nimwambie Bwana pokea hizo ni za kwako. Lakini usipofanya hivyo, wewe unaweza ukaharibikiwa, kwa sababu utajaa masifa, alafu mwisho wa siku unajiona kwamba wewe ndio mzuri kuliko wengine wote. Unaweza hata ukamwambia mume wako, wewe ukisema wa nini, wenzako wanasema hata nipata lini. Unaweza kwa sababu gani? Likichwa limejaa, unafikiria kwamba wewe ni mrembo. Nasema hivi, urembo wako ubaki kumpa Mungu heshima na si vinginevyo, sio kwa ajili ya kumnyanyasa mumeo, sijui kuwanyanyasa majirani, kuwakoga, sijui wakina nani. We are wonderfully and fearfully made kwa utukufu wa Mungu aliye hai na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume mmoja alimwambia mke wake, wewe ukiniona mimi wanawake ninawachukua, wewe utajiona choo. Mke wake waliofunga naye ndoa kwenye madhabahu. Ukiniona mimi wanawake ninawachukua, wewe utajiona choo.
Maana yake nini? Anajisifia uhandsome wake, kwamba mke wake atajiona choo. Tunajua choo mahali penye harufu, matakataka yanamwagwa huko, kila kitu atajiona choo. Unawezaje kuzungumza mambo ya kipumbavu ya namna hiyo? Hata kama unahisi namna hiyo moyoni mwako, baki nayo moyoni mwako. Lakini hiyo sio kauli ya kumwambia mwanadamu mwenzio aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, hata kama umemchoka kiasi gani. Chagua maneno ya kumwambia, lakini sio hayo, kwa sababu utaacha kidonda ambacho hayupo anayeweza kukitibu iko kidonda, hakuna, kwa sababu maneno yanaacha majeraha ya ajabu sana. Kwa hiyo kabla hujazungumza, hebu fikiri, ili neno likitua kwa mwenzangu litaacha kovu la namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye Ufunuo sura ya 19 mstari wa 5, anasema sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu. That's a command. Msifuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu, wadogo kwa wakuu. Maana yake anachosema, wakusifiwa ni Mungu peke yake. Hatusifu ili kujifurahisha sisi kwamba yani tumeimba tumefurahi, tumejifurahisha sisi. Hiyo sio lengo la sifa, kwamba leo tumesifu Bwana, kwa hiyo umesikia raha. Lengo la sifa ni kutangaza uzuri wa Mungu wetu. Leo sifa za leo zimeniboa kweli, sio wewe, sifa hazikuwa kwa ajili yako wewe. Tafuta kuona kwamba Mungu alitangaziwa sifa za uzuri wake. Tulizitangaza sifa za uzuri wake, tulieleza uzuri wa Mungu, uzuri wa Mungu. Nawaambiaga watoto wangu wote tunabishana bishana kila siku, nawaambiaga siupendi sana wimbo halo mbinguni nataka gari. Unaelezaje sifa za Mungu hapo? Unaelezaje sifa za Mungu? Yaani wewe ni kutaka, ni kutaka, ni kutaka, ni kutaka. Unaelezaje uzuri wa Mungu? Naomba, yani ni wewe pale halo mbinguni nataka gari, ni wewe, ni wewe sasa. Yaani husemi uzuri wa Mungu. Husemi uzuri wa Mungu. Kwa hiyo tunaposifu, chukua ile statement, tunaposifu tunatakiwa tuwe tunaeleza uzuri wa Mungu wetu, uzuri wa Mungu wetu. Tueleze hali ya uzuri wa Mungu, sio kujifurahisha sisi nafsi zetu. Tumeserebuka, jasho limetoka, ndio tunasema sasa tumesifu. Unaweza hapo ukawa umetoa tu jasho, lakini hujaeleza uzuri wowote wa Mungu. Hujaeleza uzuri wowote wa Mungu. Hujaeleza uzuri wowote wa Mungu. Na ndio maana kwenye Zaburi ya 27 mstari wa 4 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri. I like it. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari. Kama hujui uzuri wa Bwana, huwezi kumsifu. Huwezi kumsifu. Utarukaruka, utafanya hivyo, utasema umemsifu Mungu. Nataka nikwambie mchana peupe pe, kama hujaujua uzuri wa Mungu aliye hai, huwezi kumsifu. Wengi tunafahamu uzuri wa wake zetu, tunafahamu uzuri wa wachungaji wetu, tunafahamu uzuri wa watoto wetu, lakini hatuufahamu uzuri wa Mungu aliye hai. Tunasifia watoto wetu sana, tunasifia wake zetu sana, tunasifia waume zetu sana, lakini tunashindwa kumsifu Mungu aliye hai. Waangalie hata wanasiasa, wanajua uzuri wa rais wao, watausema uzuri wa rais wao mwamwi, lakini uzuri wa Mungu aliye hai waulize, hawaujui hata kidogo. Na kwa sababu hiyo hawausemi. Kwa sababu hiyo Mungu hapati sifa. Sifa zote zinakwenda kwa mkuu wao wa nchi. Sio vibaya, sio vibaya, lakini kama unaweza ukaujua Uzuri wa mkuu wako wa nchi. Nakwambia Mungu ni zaidi. Mungu ni zaidi. Na kama unampa sifa, unaelezea uzuri wa mkuu wako wa nchi hadharani bila haya, basi Mungu ni zaidi. Unapaswa kueleza ukuu wa Mungu hadharani bila haya yoyote. Ndio maana Daudi anasema nitazieleza sifa zako katikati ya mataifa, nitazieleza mataifa wajue, kizazi kinachofuata kijue uzuri wako, uzuri wako. Leo hii kabla tujaja hapa nilikuwa na watoto wangu nikamwambia kabla tujaondoka tumshukuru Mungu, lakini nilikuwa nawaeleza uzuri wa Mungu wetu. Nikamwambia tunakwenda leo, tunakumbuka mimi na mke wangu miaka kadhaa ya ndoa yetu. Tumeuona uzuri wa Mungu, tumeuona wema wake, tumeuona upendo wake. Hatuna haya ya kumsifu hadharani, kwa sababu hivi tulivyo au hapa tulipofika ni kwa sababu ya uzuri wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kwamba hatununiani, sio kwamba hatuchokozani chokozani kidogo, lakini katika hayo yote bado Mungu ametuonyesha uzuri wake na kutupa hekima yake. Akamwambia Bwana, sio kwa nguvu zetu tusingeweza kufika hapa, lakini ni kwa sababu ya uzuri wako. Pokea sadaka yetu hii kidogo, kuonyesha ya kwamba Bwana tunatambua uzuri wako juu ya maisha yetu. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Uzuri ndio unamfanya mtu asifu. Mtu asifu. Hajauona uzuri, hajasifu bado. Ndio maana utanisomea Samuel Isaya ile sura ya 3 mstari wa 17. Anasemaje pale? Isaya 3 mstari wa 17.
Isaya 3:17, neno la Mungu linasema jifunzeni, no, Isaya 3:17, neno la Mungu linasema basi kwa hayo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao.
17. Yes. 3:17.
Ndiyo, Isaya 3:17.
Basi labda si anyway, it's okay. Zaburi 135 mstari wa 3.
Zaburi 135 mstari wa 3, neno la Mungu linasema msifuni Bwana kwa kuwa Bwana ni mwema, liimbieni jina lake kwa maana lapendeza.
Aha. Hapa anatueleza sababu za kumsifu Mungu. Sababu za kueleza huo uzuri. Anasema kwamba msifuni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Ni mwema.
Umeona? Moja kati ya uzuri wa Mungu wetu ni wema alio nao. Wema alio nao, watoto wangu. Yaani wewe kufika umri uliofika ni wema wa Mungu. Kama huuoni huo, huwezi kumsifu Mungu. Huwezi. Wewe kuwa na watoto ulionao ni wema wa Mungu. Wewe kupata chakula na mavazi ulionayo ni wema wa Mungu. Wewe kuwa na afya njema ni wema wa Mungu. Kwa hiyo hata nyimbo zinapokuwa zinaimbwa hapa, huku ndani ya moyo wako unatakiwa uwe unatafakari kwamba Mungu, umri huu niliofika wengine hawajafika, ni wema wako. Unatangaza uzuri wake. Ukiangalia maisha yako, unavyosoma, unavyolipiwa school fees, unavyovaa, jinsi ambavyo mwaka mzima unapita hujalazwa hospitalini, ni wema wa Mungu watoto wangu, ni huruma zake kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkubwa sana. Haleluya.
Amen.
Anasema jina lake lapendeza, jina lake lapendeza. Ukianza kutafakari, kwa jina la Yesu Kristo tunasamehewa dhambi, kwa jina la Yesu Kristo tunalindwa, kwa jina la Yesu Kristo tumepata access ya kumkaribia Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Yaani ukianza kuelezea uzuri wa jina la Yesu Kristo, anasema matendo yake ni makuu. Sina haja kukueleza ukuu wa matendo ya Mungu aliye hai. Ukisoma Biblia utayakuta, lakini ukitafakari kwenye maisha yako utaona ukuu wa Mungu. Daudi anasema nikae hekaluni mwako, ni utazame uzuri wako na kutafakari Hekaluni mwako. Hivi umeshawahi kukaa ukasema nataka tu saa hizi, sitaki kutafakari mke wangu, sitaki kutafakari mume wangu, sitaki kutafakari matatizo, nataka tu kumtafakari Mungu na uzuri wake. Ukitafakari matatizo, wewe utakuwa matatizo. Kumbuka Jumapili iliyopita, matatizo yatakufanya wewe uwe matatizo. Lakini ukitafakari ukuu na wema wa Mungu, wewe utavikwa ukuu na wema wa Mungu, kwa sababu ndio unaoutafakari. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Acha kuona matatizo, acha kuona sijui kukata tamaa. Ona ukuu na wema wa Mungu aliye hai, kwamba hata kama napitia magumu haya, lakini bado wema wa Mungu umekuwa ni mkubwa. Mungu ameniacha kwamba siangamii, siangamii. Yule mwimbaji aliimba kwa kulinga kabisa, siteketei, oh, siangamii. Kwa sababu yani it's so powerful. Na yuko kwenye wakati mgumu, lakini anachovuta, anavuta uwepo wa Mungu namna hii, kwamba sikaribishi hali negative, hali hasi iweze kunikandamiza namna hii. Nitamsifu Mungu wangu kwa sababu ya matendo yake makuu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo anatuambia sababu za kumsifu, lakini kuna namna ya kumsifu, namna ya kumsifu, namna ya kumsifu. Anasema tumsifu kwa matari na kucheza, kwa matari na kucheza. Kuna watu wakisifu hawachezi, yaani unaelezea uzuri wa Mungu kwa kucheza, kwamba wewe Bwana ni mzuri. Kwa hiyo unauelezea uzuri wa Mungu kwa matari. Matari ni moja kati ya vifaa vya kuimbia, Lakini kwa kucheza, kwa zeze na filimbi, kwa matoazi. Lakini Zaburi ya 68 mstari wa 32 anasema mwimbieni, msifuni kwa nyimbo. Tumsifu kwa nyimbo. Tunapoimba nyimbo zinaelezea uzuri wa Mungu wetu. Kwa hiyo tunamsifu kwa nyimbo. Tunaelezea uzuri wake Mungu wetu kwa nyimbo. Tunaelezea uzuri wa Mungu wetu kwa kucheza. Tunaelezea uzuri wa Mungu wetu kwa gitaa na nini na piano ile. Tunaelezea uzuri wa Mungu wetu kwa makofi, vinanda vya nyuzi 12. Glory be to God. Lakini mwisho anasema kwenye ile Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 21, anasema fadhili zake ni za milele, hazikomi, hazikomi, hazikomi. Lakini pale mbele kidogo anasema tumsifu kwa uzuri wa utakatifu. Uzuri wa utakatifu. Maana yake sifa zetu tunapomsifu Mungu lazima tumsifu tukiwa katika hali ya uzuri na utakatifu. Na hapo ndipo shetani anapovurugaga waimbaji na waabudu wote. Tunamsifu Mungu katika uzuri, lakini wakati mwingine sio katika utakatifu. Sio katika utakatifu. Ndio maana siku zote tunapokuja mbele za Mungu, aidha una hakika umefanya dhambi au huna hakika, lakini huwa tunakuja kwa toba. Huwa tunakuja kwa toba mbele za Mungu aliye hai ili tuweze kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Glory be to God. Na kwa sababu hiyo wanangu, tukielezea uzuri wa Mungu namna hiyo kwa kumsifu, ndipo pale Mungu anajaa sifa. Ningeweza kusema Mungu anajaa masifa. Nikisema hivyo inakuwa kama mbaya, lakini Mungu anajaa sifa. Akijaa sifa anashuka. Muangalie rais akienda mahali wanasema, hey, rais umeupiga mwingi. Rais anajaa, yeye hajai sifa, ila anajaa masifa. Akijaa masifa anasema hii barabara nitatengeneza, hii barabara nitatengeneza, hii sijui hapa nitafanya nini, kwa sababu ameshajaa nini? Masifa ya wanasiasa. Mungu wetu anajaa sifa. Akijaa sifa anashuka. Unashangaa tu Kisukari kinaondoka ulipokuwa katikati ya kumsifu Mungu aliye hai. Unashangaa pressure inaondoka katikati ya sifa. Unashangaa. Na ndio maana Paulo na Sila hawakumwambia Mungu tumefungwa, tufungue hizi cheni, fungua hii milango. Hawakushughulika. Wao walimpa Mungu sifa, kwa sababu hata kama tumefungwa, Mungu wetu tunajua wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Mungu alivyosikia namna hiyo akashuka, cheni zenyewe zikakatika, milango ya gereza ikaachia, watoto wakatoka namna hii, wakatoka namna hii. Mkuu wa gereza anasema akataka kuchukua upanga na kujiua. Paulo anambia hamna hata mfungwa mmoja aliyetoroka, wote tuko hapa, unataka kwa nini ujiue? Akasema nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia muamini Bwana Yesu na wewe utafanya nini? Utaokoka na nyumba yako. Walichofanya kina Paulo ni nini? Ni kuzitangaza sifa za Bwana. Tangaza sifa za Bwana. Juu ya milima, juu ya matatizo, juu ya magumu, juu ya magonjwa, tangaza sifa za Bwana. Acha kulalamika. Tazama ukuu wa Mungu aliye hai. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje yetu. Paulo angeweza kusema, Bwana, sisi tunakutumikia, umetuachaje tunaingia gerezani? Tunakutumikia, umetuachaje tumefungwa mpaka minyororo? Aka watoto wa watu wakasema tunachofahamu ni ukuu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Nimepatikana na mabaya haya, Paulo anasema, lakini sitahayari, sifi moyo, kwa sababu namjua niliyemwamini, uzuri wake, ukuu wake, uweza wake, mamlaka yake. Haleluya kwa mwana kondoo. Tutafute wanangu kujua uzuri wa Mungu aliye hai, alafu tuweze kuutangaza, kuusifu. Tusitangaze tangaze tu uzuri wa wanawake. Yule demu bwana mkali sana yeye. Hapana, acha hiyo, acha hiyo. Acha hiyo. Tutangaze uzuri wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko tayari kumtolea Mungu sadaka zetu. Sadaka ni nini? Sadaka ni ibada. Amen. Basi shika sadaka yako, anza kumwambia Mungu aliye hai kwamba Bwana, kwa sadaka hii ninaomba unifundishe kukusifu wewe. Kwa sadaka hii ninaomba unifundishe kukuabudu wewe. Kwa sadaka hii ninaomba, e Bwana mabwana, unipe neema, mfalme wa wafalme, ya kuzitangaza sifa zako. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Yes. Endelea kumwambia Mungu kitu, endelea kumwambia Mungu kitu, endelea kumwambia kitu Mungu aliye hai. Hapo uliposeti ndio palikuwa panatakiwa, ndio penyewe. Kule nyuma hakukuwa sawa sawa. Endelea kumwambia kitu Mungu aliye hai, endelea kumwambia kitu Mungu aliye hai. Maneno yako ungamanisha na sadaka yako. Yes. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nahitaji kumuona kila mtu anasema na Mungu. Maneno yako ya moyoni kwa habari ya sadaka yako ni ya muhimu sana. Kumbuka leo tuna sadaka tatu. Moja kati ya sadaka tunayoitoa ni sadaka ya madhabahu. Bahasha ziko pale nyuma, sadaka ya madhabahu. Sadaka ya madhabahu. Mwambie Mungu, ninaomba madhabahu yako inihudumie. Madhabahu yako iachilie kitu ambacho kitaponya maisha yangu, kitaponya maisha yangu in Jesus name. Hatuna faida kuwa na madhabahu ambayo haiwezi kuachilia neno la Mungu litakalogeuza maisha yetu. Hapana. Tunamhitaji Mungu katika madhabahu yake, katika madhabahu yake aweze kuachilia neno, aweze kuachilia neno litakaloponya maisha yetu, aweze kuachilia neno litakalogeuza maisha yetu. Uhai wa madhabahu ndiyo heshima ya Mungu aliye hai. Sema kitu unachoweza kusema mbele za Mungu kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya chochote. Mwambie Mungu aliye hai. Yes, Jesus. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako, e Bwana. Tuko tayari Mungu wetu kuutangaza uzuri wako, e Bwana, kwa njia ya sadaka zetu. Zipo sadaka za shukurani watoto wako tunapokutolea siku ya leo. Zipo sadaka, e Bwana mabwana, za mafungu ya kumi watoto wako nakutolea. Zipo sadaka, e Bwana, ya kutunza madhabahu, Bwana mabwana, sadaka ya upendo, Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni. Hatukupi fedha, e Bwana mabwana, lakini tunakupa sadaka, Mungu wa pekee, kwa sababu ya baraka Ambazo Bwana umekwisha kutubariki kwazo hapa tulipofika, ya Bwana, ni kwa sababu ya baraka zako kwenye maisha yetu, ni kwa sababu ya wingi wa neema na rehema na huruma zako kwenye maisha yetu, ya Bwana. Baba, sadaka zetu ni ishara tu ya kwamba tunakutambua wewe kwamba ndiwe kila kitu kwenye maisha yetu. Basi kwa sadaka hizi, e Mungu mtakatifu, sikia tena vilio, sala, maombi, dua na shukrani, e Bwana, zinazotoka kwenye mioyo yetu, mfalme wa falme. Wako wanaoomba, e Bwana, kwa ajili ya ndoa zao, wako wanaoomba, e Bwana, kwa ajili ya watoto wao, wako wanaoomba, e Bwana, kwamba Mungu waimarishe kwa jinsi ya rohoni. Maisha yao ya kiroho yametetereka, lakini Bwana, kwa sadaka hii na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, Baba, ukawaimarishe tena, mfalme wa falme. Baba, kwa sadaka hii Mungu tunaomba, mfalme wa falme, huduma ya mahali hapa, e Bwana, ikakuletee wewe heshima, ikakuletee wewe sifa na utukufu, e Baba wa mbinguni. Tusaidie kuishi maisha matakatifu, tusaidie kuishi maisha ya unyenyekevu, tusaidie kuishi maisha ya kukusifu na kukutukuza wewe, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba na kuwabariki watoto wako. In Jesus name I pray believing. Amen. Basi tumtolee Mungu sadaka zetu kwa furaha na shangwe, na kutoka hapo waimbaji mtaendelea moja kwa moja. Asanteni.